Serikali inaweza ikawa na fungu lolote, pamoja na kwamba kuna mashamba ya shule yako pale, sio dhambi kusapoti kupeleka lishe katika shule zetu za msingi.
Kwa sababu ile inakuwa ni kama zimamoto. Kama mtoto amesoma darasa la kwanza mpaka la saba hajui Kiingereza, leo nataka umtreat kwa siku 30 afahamu Kiingereza ili akianza form 1 aweze kuwasiliana vizuri na mwalimu. Sidhani kama inaweza kawezekana.
Nizungumzie upande wa wazazi. Mimi nimejionea kwenye kata yangu, watoto wanapofaulu, mzazi anaanza kusingizia, mara huyu haoni vizuri, mara huyu ana shida gani, ili mtoto asiende shule.
Nasema hivyo, najua walimu mtakasirika sana, lakini mnaishi Munze, wengine Shinyanga. Mngekuwa mnaishi kwenye maeneo hayo hayo.
Ili tusitengeneze VETA hizi kafundisha masuala ya kilimo ambapo kilimo kiko huku huku mashambani, ili hata huyu aliyefeli huyu shule ya sekondari arudi aje akafundishwe pale VETA inayofundisha agriculture, shule ya agriculture imfundishe kilimo, ili akitoka pale awe amejua hata kulima, kwa sababu alichelewa chekechea ya kilimo huku chini. Leo nafundisha ufundi mabomba, Sekengolo kuna mabomba wapi?
Pia ulifanikiwa kwenye elimu. Kama wewe mkurugenzi pale unarudi na VX yako kule ulikotoka kule kwenu nyumbani, maana yake hata jamii inaonesha ufahari wa familia ambayo wewe umetoka, kwamba familia hii ilisomesha mtoto, angalia kwenye likizo hii kaja na manufaa kwenye familia yao. Lakini sisi wasomi wetu wa ukanda huu wakishahama wanahamisha na wazazi wanawapeleka huko.
Wakati mwingine wanisamehe madiwani, sijawasema, lakini wakati mwingine namna wanavyodili na watumishi, ndugu mwenyekiti, hili ni lazima, mimi ni mwanasiasa, lakini lazima tuseme, tujaribu kufuata zile chain. Wakati mwingine unakuta hata uhamisho tu ni wa mauzauza tu, yaani unakuta mtu amegombana na diwani kidogo, changamoto na nini, hamisha huyu, toa huyu, peleka sehemu nyingine, sitaki kumuona huyu. Ndugu mwenyekiti, hili si sawa, hili si
Kama ni utoro ni sisi, kama ni kuolewa sisi. Kwa mfano nitoe mfano wa mwalimu wa Beledi. Pigeni makofi. Beledi ni sehemu ya kuolewa watoto wote katika Kishapu. Pigeni makofi na yeye atatubu. Lakini wanapoolewa pale, mwalimu kwenye sherehe yupo, kitongoji yupo, diwani yupo.